Yo, ladies and gentlemen, kama kawa, exposing hapa hivi yet with another one. Kenyans, unfortunately, most of your influencers are turning out to be scammers, thieves, outright conmen, asking their followers to deposit money into what is seen as gambling, but totally you are not gambling. You are actually playing with what we call assimilated sites. Assimilated sites means, for example, uko pale kwa gambling site, I don't want to mention names here. And then there, you deposit your money, you have maybe 200, and then you want to say Chelsea will win, Arsenal will not win, and stuff like that, and then you place your money. Such things, okay? So on real sites, like the names you know, you will put there your money. Probably you will lose or you will make money. But most of the time people are losing money. So I don't advise anyone to go gambling, okay? But either way, you will either genuinely lose or make money, and then you can withdraw your money. But what your influencers are doing right now, starting with PRINCE CHAALA, Tag Option Thing, Better Binary KE, all these sites are not legit sites, and actually you're going to lose your money. So without further ado, I'll be going and showing you the individuals I am talking about and the sites they have actually created in the name of come and trade. These sites do not give you an opportunity to trade. You will just play there with your money and you're not able even to withdraw your money after you've traded. There is nothing traded. This is a simulated sites, and I will be showing you some of the ways or one of the ways to check if this site is legit or it's not legit. Mambo ni mbaya, imeharibika. Unfortunately, your influencers are coming back to steal from you who put them there to that fame. And some of the people you will not even, you will be surprised because they have a very, very huge number, and you wonder why would they turn to doing this. So without further ado, let me just show you the persons I'm talking about. If you've come across, if you've not come across, then be very careful. Also, I want you to pay attention to the sites that I will show you. If you've come across these sites and probably you are thinking of depositing your money there, or you are about, or you've already done that, try withdrawing your money and leave those sites. They are doing what? They are creating these sites and they are massive out here in the name of binary options. There is nothing that is binary options there. You're just depositing your money to the bank account of this individual directly by clicking that STK push button, but you don't know it. You think you're depositing to your account because it will reflect like that. But the reality is your money is already gone. Whatever you're dealing with is a simulated account in name or in the name of trading. So without further ado, just come with me. Let me show you exactly what I'm telling you, okay? Just come with me. Let me show you. So Wakenya, the first person unaweza ona akona following ya watu wangapi? Akona following ya 2.2 million. Ana advertise nini? Get this.
Baby, kwani uko wapi?
Niko huku.
Oh, umetulia hapa.
I'm just enjoying my morning view from my 10 bedroom mansionette. 10 bedroom mansionette ambayo nimenunua na pesa yangu cash.
Ah.
Ndio na enjoy hapa, niko kutrade moja mbili. Leo ni kuua markets.
Oh, una trade? Si, eh, si tufunze watu kutrade.
Unaona? Nawaambia naua market daily. Tufunze.
Tufunze.
Haya, unaenda kwa Google, enda kwa any browser. For example, yangu nitatumia Google. Enda kwa Google, alafu ukiingia kwa Google hapa search passtrades.com. Angalia spelling .com ndio hii.
Just pause at that. Amesema passtrades.com. So nitawafungulia passtrades.com. Just pay close attention to that. That is the thing anaambia watu wa log in tu na waingie. Nataka kuonyesha venye influencers wenyu ni wezi. So tuendelee.
Ukifungua inakaa hivyo. Ukifungua inakaa hivyo, then finya get started. Wacha tutengeneze account mpya na nyinyi saa hii. Account mpya yenye naweza tengeneza saa hii ndio hiyo. Then wacha nitengeneze account mpya na nyinyi saa hii to trade.
Tuende fast forward.
150. Wacha ni deposit hapa as low as 650. Wacha ni deposit pesa pin. Haya, itakwambia hivyo. Deposit complete, start trading. Unafinya start trading. Sawa sawa, ndio hii nimeshaweka $5. Alafu unakuja hapa una trade sasa. Unafinya over stroke under, unaweka capital yako. For example, kama niko na 5 naweza weka 4.
Ndio hiyo. Alafu pick threshold yangu naweka 1. Alafu naangalia market, finya over. And that's why my M-Pesa balance ni ngapi? Acha tuonyeshe M-Pesa balance.
Unaona? This is Chela. Na ukiangalia hivyo at first time haikai ni kama anakuibia, anakaa ni kama anakusaidia. Hata huyu demu wake wanafanya the same thing, una get? Hata huyu demu wake huyu bado wanafanya the same thing. So why am I saying Chela ni mwizi? Chela ni mwizi because of one reason. That is number one thief. Hold that. Because of the following, twende kwa the second one. Ndio mwizi wa pili.
I told you tagoption.ke.
Okay, tutaenda tufungue tag option, the same thing. Tumefungua tag option. Let me just zoom a little bit out. You can see that is tag option pale juu, right? Ehe, tuendelee. Tuende.
Unaweza trade ukiwa kwa nyumba yako, ukiwa kwa bafu ama ukiwa ndani ya gari yako, sawa sawa. Sasa leo mimi kama Chuka KP the billionaire nataka kutrade nikiwa ndani ya gari yangu. Sahi sahi. Yes? Okay. Sasa
Hata ukiangalia macho inakaa iko na gari. Anyway.
kuja hapa kwa simu yako, unatumia tu simu yako kutrade, kuja kwa Chrome ama Google, sawa? Kuja kwa Google ama Chrome. Ukikuja hapo, acha nionyeshe. Ukikuja kwa Google ama Chrome ya simu yako, search tagoption.ke, tagoption.ke, sawa sawa. Ukimaliza kusearch, hii ni account yako ya trading sasa. After umeregister your details, account yako ndo hii. Sasa maybe fungua
Anyway, cut the long story short, ataweka pesa, atrade, akuonyesha ametrade, sawa?
72 kidogo.
Tufike hapa kwa withdrawal.
Target profit hits, unaona imehit automatically, imetutradia, tumehit target profit. Sasa kwa kutonda inakuanga furaha guys, you just come here, kuna hizi three arrows hapa, click hapo, kuna hii option ya withdraw, click pale using M-Pesa amount, nataka kutoa $1,000, want to withdraw $1,000, withdraw option here kidogo ni ndo muende kuona ni refresh hapa juu, withdrawal option here, withdraw, sawa. Withdrawal submitted, do imeingia sahi sahi $1,000 sahi ziko kwa M-Pesa yangu. Congratulations, $1,000 you have received. $1,000 in Kenya ni 129K, new balance 443K. Imagine sahi M-Pesa yangu iko na
Kama umenotice, M-Pesa ziko na congratulation message. This is how congratulation messages work. Unafanyagaje? Ukituma do, for example, kama uko kwa where you are a gambler, when you receive money from say SportPesa or bet, whatever that, ndio inakuletea congratulation message. But hiyo pesa ikiingia kwa M-Pesa inakuanga confirmed. Me, I don't know, maybe waseme ni correct hapo. Kama M-Pesa inaletanga hiyo congratulation message confirmed blah blah blah. Unaona hapa juu ni Anyway, kama ingekuwa sasa ni hiyo site ndio ingekuletea congratulations you've received this money. But anyway, that is kitu yenye anawaambia withdraw 100, that is 100,000, right? The third person, this is him.
Ingia binary. Uwe market. Sasa hii ni mimi naongea. Sasa hii ni mimi naongea. Sawa sawa. Tukutane saa 2 tuwe market pamoja. Sawa sawa. Usiache nyuma saa 2:30. Saa 2:30 ndio huwa tunaingia. Saa 2:30. Saa 2:30. Saa 2:30 ndio huwa tunaingia. Every day. Na mchana saa 8. Mchana tu huwa tunapatana saa 8. Sawa sawa. Mchana huwa tunapatana saa 8. Don't miss out. Kila siku.
Huyu yake inaitwa Better Trader. Better something. Tag option. Better Binary inajiita hivi. Unaona hapo? Better Binary. Now I want you to notice one thing with these sites, okay? I just want you to notice one major thing, one major red flag. Acha nirudishe hivyo nini ndio muone. So ukikama hapa kwa hii tag option, they have one thing in common. Just one thing in common, okay? Let it load. Wacha ni load pia hii, hata hii.
Hata huwezi jua from that above nimechange vitu. So this is better. This is hii ya huyu wa kwanza. Wacha tushikanishe scam na mwenyewe. Huyu wa kwanza anaitwa Prince Chaala. Huyu wa 2.5, 2.2 million followers, okay? Yeye ndiye amewaletea hii kitu, anataka kuwaibia nayo. Now what you don't understand, these small small sites zenye mmeletewa na ama vijana, hizi sites hazina hata about. Ukikuja usearch hapa, site zote zinakuwaga na about. Ukikuja hapo click about, hii site haina about. Unajua ni kwa nini? Because haka ni ka generated site kameshikanishwa na bank account. Unaona bank account na kumaanishia kitu kama hii. Imeshikanishwa na paybill ya bank account. Let me show you something like that because I also understand how these games are played. Unaona kama hii, hiyo ni business number, then equity and stuff like that, ndio iko connected kwa hii kitu. So wewe immediately the moment you send the money, pesa yako inaenda kwa bank ya huyu jamaa ama ya hii site. So pesa ikishaenda huko, kitu yenye ita reflect hapa kama your remaining amount ama your pesa, your money that you have, ita reflect. Hiyo inaitwa assimilation. So utakaa pale ukidhania una trade, but hakuna withdraw hapa. If you've made money from past trades, tafadhali come forward, tell friends it's real, watu waanze kutengeleza pesa, sawa? Yes, that is the first scam. The second scam, hata nikichange hapa juu, acha nijaribu kusqueeze hapa juu kabisa muone karibu kwa screen hapo hivyo, unaona? So hapo tuko kwa past trade. Hii ndio past trade hapo, ukiangalia ina scroll hapa. Ukikuja hapa juu, this is one window. Nikienda tag option, utafikiria hata sijatoka, utafikiria ni the same site. Unaona? Tag option hiyo ni inaitwaje? Wanajiita past trades tag option. Past trades tag option. Past trades tag option. The same way. Hii hata hii ukikuja uangalia about, hawa hata hawana about. Ukiangalia hapa chini unaona? Ukiangalia hapa chini unaona hawana hata about. The same thing applies to Beta Binary. This is what they call Beta Binary. Ukiangalia hapa juu, that is Beta Binary. Ukikuja uangalie about, their about, hata hii about yake haiexist. Doesn't exist. Unaget? Does not exist. So ukipata sites kama hizi hazina their about, ziko wapi, ziko located wapi, office zao ziko wapi, jua bro, jua unachezwa. Unaona hapo chini hawana about, wanajiita tu Beta Binary, all rights reserved, blah blah blah, privacy blah blah blah, hakuna kitu ingine. Hawa mavijana, what they are doing is they are stealing from you. Kitu wanahitaji tu ni wewe udeposit pesa yako, then udanganywe na trade na pesa yako inaenda. Huyo Prince Chela ni mwizi tu kama mtu wa tag option na ni mwizi tu kama mtu wa Beta Binary. So mnadanganywa nyinyi, mna deposit do kwa bank account za wasee, mkidhania mna deposit kwa site muweze kutrade. Remember this, anything binary option, that is gambling, it is not trading. Anything binary options, it is not trading, it is gambling. And this is the type of my content I do exposes online wherever I find that there are people who are actually alleging or claiming to be making money while they literally are waiting for you to make that mistake of depositing that money into their account in the name of trading or any other form out there. Please be cautioned and tell a friend to tell a friend to subscribe to this channel, because this is the only place that we tell the truth without fear of contradiction or without fear of being ridiculed or what do you say there? Kizungu inakuanga ngumu. Make sure una follow na subscribe, hit notification bell, easy. And to the next one.